Tangazo la Rais William Ruto siku ya Ijumaa kuwa mashirika 47 ya serikali yaliyo na majukumu yanayofanana yatavunjiliwa mbali limeibua mdahalo, huku viongozi wa kisiasa na wachanganuzi wakihoji kuwa rais hana mamlaka kisheria kufanya hivyo bila kuhusisha bunge la kitaifa. Wanasema kila shirika lilibuniwa chini ya sheria tofauti na kamwe tangazo lake halina uzito. Aidha, wanasema kukawia kwa rais kutia sahihi mswada wa IEBC ili uwe sheria kuna wanyima Wakenya fursa ya kupata huduma za kudurusiwa kwa mipaka ya maeneo bunge.
Ijumaa juma jana, Rais William Ruto, katika hatua iliyotafsiriwa kama kusalimu amri kwa shinikizo la kizazi cha Gen-Z, alitangaza mabadiliko kadhaa yanayolenga kupunguza matumizi ya fedha za umma. Miongoni mwao, rais alipendekeza kuvunjwa kwa mashirika 47 yanayomilikiwa na serikali aliyoyataja kama yaliyo na majukumu yanayofanana. Hili hata hivyo limetajwa na viongozi wa kisiasa na wachanganuzi kama lisilowezekana, kwani mashirika haya yaliundwa na sheria mahususi. Profesa Gitile Naituli, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usimamizi bora, anataja usemi wa rais kama usio na mhimili wa kisheria. Nikimnukuu, kila shirika limebuniwa kwa msingi wa sheria fulani iliyotungwa na bunge la kitaifa. Njia ya pekee ya kuvunjilia mbali mashirika haya ni kufutilia mbali sheria hiyo kwanza. Ni sharti rais arejeshe suala hilo bungeni, kwani yeye mwenyewe binafsi hana mamlaka ya kufanya hivyo. Mwisho wa nukuu.
Most of these state corporations were created through various acts of parliament. And therefore, if he wants to dissolve, he needs to involve parliament so that parliament comes up with the repeal of those acts that caused the establishment of those state corporations. Lying to Kenyans that he can dissolve state corporation through roadside declaration, through online declaration to the agencies is a big lie to Kenyans.
Akitangaza agizo hilo, rais alisema majukumu ya mashirika yatakayoathirika yatatwaliwa na wizara husika, huku wafanyakazi wakisambazwa katika wizara tofauti. Aidha, shinikizo inazidi kutolewa kwa Rais Ruto kufanya hima na kutia sahihi mswada wa tume ya uchaguzi nchini IEBC ili uwe sheria. Tume hiyo japo kwa sasa haiwezi kuendeleza majukumu yake kutokana na kukosa idadi hitajika ya makamishna. Afisa mtendakazi mkuu wake Marjan Hussein alielekea mahakamani kutaka ufafanuzi iwapo tume hiyo inaweza kutekeleza majukumu yake ilivyo sasa hivi. Kando na hayo, bunge la seneti na lile la kitaifa tayari yameafikiana kuhusu marekebisho kwenye tume hiyo, yakiwemo kuongeza makamishna kutoka 7 wa sasa hadi 9 na pia kumzuia naibu mwenyekiti wa tume hiyo kutekeleza wajibu wa mwenyekiti iwapo hatakuwepo. Mswada huo hata hivyo, rais bado hajatia sahihi na sasa kunao wanaohisi ni maksudi.
Parliament has done so well to process the amendments to the IEBC Act. So all that the president needs is to sign into law. But we are concerned because the delay in signing IEBC bill into law is a clear demonstration that the president is fearing something. And we know that the main fear is bordering around the recall process. That now members of parliament, public who are agitated about what the government has done and what the members of parliament have done will take advantage of that recall process to recall the members of parliament.
Kuchelewa kujaza kwa nafasi za mwenyekiti na makamishna wanne aidha kumelemaza operesheni za tume hiyo, huku chaguzi ndogo kujaza nafasi zilizoachwa wazi maeneo tofauti nchini zikikosa kufanyika. Profesa Naituli akisema na nanukuu, kuchelewa kudurusu mipaka ya maeneo bunge na wadi kuna athari kubwa kwa Wakenya, kwani kunazuia kuamuliwa iwapo maeneo fulani yawe maeneo bunge au la. Mwisho wa nukuu. Kisheria, IEBC inastahili kutekeleza jukumu hilo katika kipindi kisichopungua miaka 8 au kisichozidi miaka 12, na zoezi hilo lisiandaliwe miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu. Alan Ochanda, KTN News.
Ukiyatafakari hayo, serikali imeanza mpango wa utekelezaji